Tokea hapa viwanja vya Mabibo nimekutana na kocha Lamaja, kocha wa Knuckles, kocha ambaye ametengeneza vijana wengi sana ikiwemo championi Mfaume Mfaume, mmoja kati ya mabondia wenye jina kubwa sana. Tuko naye hapa kocha, tutapiga naye story. Kocha, mambo vipi?
Salama tu, namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko wazima kama hivi.
Uko poa?
Niko poa kabisa mzee.
Jina la Lamaja, tafsiri yake, thamani yake, ukubwa wake kwenye boksa ukoje?
Jina ni kubwa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hata kuna majarida yalishawahi kutoka kwa nilichukua namba 1 East and Central Africa. Kwa hiyo yani ni na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Sawa. Kocha, tumzungumzie Mfaume, moja kati ya vipaji vyako, na alikuja wakati hajui chochote, amekiri kwa hadharani, wewe ukamtengeneza kuwa Mfaume Mfaume leo hii ambayo dunia inamfahamu. Kulikuwa na ugumu wa namna gani? Na kwa mara ya kwanza baada ya kumuona, ulitarajia kwamba Mfaume atafika hapa alipofika?
Ni kweli na Mfaume mimi nilikuwa nakiona katika uwanja huu akicheza mpira huu uwanja wa Faru Dume Muso hapa kwa anacheza mpira, lakini nilikuwa naona kwa talent yake iko katika boxing. Kwa hiyo nikamchukua nikamweka kwenye boxing, nikampa maadili ya boxing A to Z, ndio akawa bondia mzuri mwenye kipaji cha hali ya juu. Ana vitu vyote vya boxing, anacheza boxing vizuri. Yeye apigani tu kwa sababu kupigana hata ng'ombe wanapigana, makuku wanapigana. Lakini Mfaume ni bondia bora sana, ana vitu vyote vya boxing. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumtengeneza bondia mzuri, hazina kubwa katika ulimwengu wa boxing.
Unadhani Mfaume anatofautiana gani na mabondia wengine?
Mfaume ana vitu vingi sana vya boxing, kwa sababu bondia anatakiwa awe na vitu vingi vya boxing. Awe ana daki, ana fence, ana step back, ana move right, ana move left, ana bobbing, ana vitu vyote vya boxing, ana in, ana out zote yani. Kwa hiyo Mfaume vitu vyote hivyo anavyo, ni bondia ambaye anapiga ngumi zote. Kwa sababu kuna mabondia wengine mtu ana jab tu peke yake, mwingine ana right tu peke yake, mwingine ana pakati tu, mwingine ana hook tu peke yake. Lakini yeye Mfaume ana ngumi zote, yani anapiga jab, anapiga right, anapiga hooks zote, anapiga na pakati zote. Kwa hiyo ni bondia mzuri, ana move vile vile. Ndio.
Kocha, hakuna namna yoyote utaizungumzia boxing bila kumtaja Mfaume, Mwakinyo pamoja na Twaha Kiduku. Hao ni mabondia sasa hivi ndio wanazungumziwa sana ndani ya ringi na nje ya ringi. Ni miongoni mwa watu ambao unatamani kuiona fight ya Mfaume na Hassan Mwakinyo kama ambavyo watu wengine wanatamani.
Hakuna mtu yote asiyotamani kuangalia fight ya Mwakinyo na Mfaume Mfaume, kwa sababu Mwakinyo ndio namba 1 katika uzito wao wa 69, na Mfaume namba 2. Wa kwanza ni Mwakinyo, wa pili Mfaume. Kwa hiyo ingekuwa vizuri sana kama wangecheza, ingekuwa jambo jema sana ili Watanzania waone, kwa sababu sio kila siku kelele, maneno maneno kila siku. Sasa lakini kama watacheza basi itakuwa vizuri, au Twaha Kiduku acheze na Mwakinyo nayo inakuwa nzuri vile vile, kwa sababu hiyo itakuwa ni nzuri, watu wana hamu ya kuona hizo ngumi. Kwa hiyo kama itatokea promoter mwenye hela, yeye nani alishaweka wazi Mwakinyo akasema yeye anachotaka ni hela tu, mtu aweke hela basi. Kwa hiyo kama kuna watu wana hela basi haweke tu hiyo hela, tuone pambano kubwa sana, na hiyo itakuwa ni funga mwaka au litakuwa pambano la karne, halijawahi kutokea hapa.
Tofauti yao hawa ni nini ukiwatizama Mfaume pamoja na Hassan Mwakinyo?
Tofauti zao kwa sababu wametoka kwa walimu tofauti. Mwakinyo katoka kwa kaka yake Hamis Mwakinyo, kocha bora sana, na Mfaume katoka kwa mwalimu Lamaja, kocha pia. Kwa hiyo utofauti ndio huo, wale wana mifumo yao na sisi tuna mifumo yetu. Kwa hiyo naweza kusema Mwakinyo ni bondia mzuri na Mfaume naye pia ni bondia mzuri. Kwa hiyo kama itatokea fight yao itakuwa ni nzuri sana, tena itakuwa fight bora sana.
Vipi ambavyo kuna vitu ambavyo vipo kwa Mfaume kwa Mwakinyo havipo, na kuna vitu vipo kwa Mwakinyo na kwa Mfaume havipo. Ni vitu gani?
Hiyo yote duniani kuna vitu viko kwa Simba, Yanga hawana, na Yanga wana vitu Simba hawana, kutokana na makocha yani, lakini wote ni wazuri. Bondia wote wazuri, Mwakinyo mzuri na Mfaume ni mzuri. Ila lingi ndo linaweza likaongea siku akikutana.
Inakukasirisha ama inakufurahisha kwa namna moja ama nyingine wanavyorushiana maneno, huyu anaita wenzie wanawake, huyu anamuita yule mwimba baikoko mcheza mvaa vikuku, huwa inakufurahisha kwa namna moja ama nyingine haya maneno?
Mimi kwa maneno hayo siyapendi kwa kweli, kutokana na huu ni mchezo tu wa boxing. Wangekuwa tu wanaongea maneno ya kimchezo ndio mimi ningependezwa, lakini kutokana na hayo maneno hasa mpaka naingia kwenye matusi, hilo mimi silipendi kwa kweli. Sipendi kabisa mimi nikiwa kama kocha, na mimi ni kocha leo naweza kuwa na Mfaume sana, kesho kutwa nikawa na Mwakinyo pia. Kwa sababu ni kocha international, kwa hiyo sitomkataa bondia aina yoyote. Kwa hiyo kwangu mimi nasema kuwa maneno yao wale wapunguze, sio maneno mazuri, kwa sababu kitu atakachokiongea Mfaume kitatambaa kwenye mitandao na kitu akiongea Mwakinyo kitatambaa kwenye mitandao. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana.
Kocha, kwa afya ya mchezo wa boxing, Kwa kile kitendo kilichotokea kwa Hassan Mwakinyo, wewe kwako una kitafsiri vipi, lakini pia una nini la kumwambia Hassan Mwakinyo na faida kwa mabondia wengine kuhusiana na mchezo wa boxing?
Mimi naweza kusema kuwa kwa Hassan Mwakinyo yeye bado ni bondia, tena ni nembo Tanzania hapa. Kwa hiyo kama ni nembo basi ajitambue hilo kuwa azidi kujiweka katika unembo wake, kwa sababu anaweza kutoka katika reli kutokana na majanga kama haya, lakini asitoke, aendelee kupambana kwa sababu yeye mchezo wake ni boxing, kupigana ndio aendeshe maisha yake. Sawa, na wale pia waandaaji nao ni boxing ni business kwao, basi wasichukuliane hatua kali za kumuumiza huyu au za kumuumiza huyu, basi wasameane kwa kilichotokea, tuangalie utaratibu mwingine. Hassan Mwakinyo kijana wetu, hata kama anakosea bado atakuwa bado kijana wetu pia.
Sawa, kocha la mwisho, tulimsikia Idi Pialali aki attack Knuckles. Knuckles mmeisha, hakuna mabondia, mmebaki jina. Una nini la kuzungumzia mashabiki wa Knuckles, lakini pia una nini la kumwambia Idi Pialali kwa kauli yake kuattack kwamba Knuckles sasa hivi mmebaki jina, hakuna mabondia?
Idi Pialali kwanza yeye mwenyewe katokea Knuckles. Mimi ndo mwalimu wake Idi Pialali, hapo zamani nilikuwa naye sana. Nimemtrain sana naye anajua hilo. Labda anaongea tu kwa ajili ya labda ana maana yake labda moja mbili au kutengeneza kitu fulani, lakini hawezi kuikataa Knuckles. Usije ukashangaa siku kesho kesho kutwa ukamkuta Idi Pialali yuko Knuckles. Ukamuona kabisa kaja Knuckles na yupo anaipeperusha Knuckles. Kwa hiyo mimi namwambia Idi Pialali asiongee sana kwa sababu anaweza kujikuta yuko Knuckles. Sisi Knuckles ni wakubwa zaidi, ndio maana kila watu wanataka kucheza na sisi. Kila mtu anataka kucheza na sisi. Na sisi bwana, miaka chungu mzima tuja kupigwa. Akipigwa bondia yetu mmoja, tunakuwa kama tuna msiba. Ndio maana sisi tunashinda siku zote. Kwa hiyo ni sehemu kubwa na sidhani kama kuna mtu asiotamani kwenda kucheza Simba au Yanga. Hakuna. Kwa hiyo na yeye Pialali katika timu, labda yuko kwenye timu, labda yuko kwenye Mbeya City. Sasa kuja kucheza Simba au Yanga au Azam ni jambo jema. Kwa hiyo mimi namkaribisha tu aje.
Shukrani.
Haya, asante sana.